Nabii Meja, huko vizuri?
Niko poa kabisa, furaha tele, shangwe na vigelegele na nderemo.
Hilo shangwe limezaliwa na nini?
Kuna watu wamegawa utamu, alafu sisi tumewapa watu utamu. Ndio maana yake. Wagawa utamu, wametoa utamu na sisi tumempa mtu utamu.
Hiyo ndo furaha yako Nabii Meja.
Ndio furaha ujue, watu wakati mimi natoka zangu Simba na kuja Yanga walikuwa waelewi kwa nini nimetoka. Lakini sasa hivi nadhani wanaelewa kwa sababu timu ambayo kila inapofungwa migogoro inazidi. Kwa hiyo sisi tuna amani, tuna furaha kama hivi, tumeshinda, tuko kileleni pale tunaongoza ligi, hakuna mpasuko, hakuna migogoro, hakuna rabsha yoyote. Kwa hiyo tunaendelea tukutamba na timu yetu.
Tumeshuhudia Simba Sports Club Benjamin Mkapa dhidi ya Azam Football Club, na Azam Football Club wameibuka kuwa mbabe bao 2-0, chombo kimezama cha Matola. Lakini Young Africans amepata ushindi wa goli 1 Prince Mpumelelo Dube dakika ya 87 dhidi ya Coastal Union. Upande wa ushindi wa Young Africans pointi 3, Simba Sports pointi 0, wameambulia patupu. Tuanzie na mechi ya Simba kwanza. Alishindwa nini ama amefeli wapi Matola kwa Ibenge?
Matola hajafeli sehemu yoyote, lakini kikosi chao ni kibovu. Yaani ubovu wa kikosi umepelekea hata kama angefanya nini, maana mwisho wa siku angeishia pale pale. Hiki ni kipimo kidogo tu ambacho Matola amekipata kulingana na uwezo wa timu yake. Pale ungemtoa Azam afu katuweka sisi, pengine ingekuwa ni kiama. Umeelewa? Kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanaamini kabisa kwamba Matola anaweza akapewa timu kulingana na kile ambacho alichokifanya juzi kwenye uwanja wa Meja Isamuhyo. Umeelewa? Lakini ule ndio uwezo wa Matola na ile ndio Simba yenyewe. Umeelewa? Sasa kile ni kipimo kidogo tumekutana na Azam. Kwa hiyo wangekutana na sisi pengine tungeenda kuonyesha matatizo yao mengi sana. Kiukweli kulikuwa hakuna dawa. Umeelewa? Kulikuwa hakuna dawa, wanatakiwa sasa hivi watulie, watengeneze kikosi tena, kwa sababu bado ukiangalia waliokuwa ndani, waliokuwa nje, unaona kabisa ni namna ambavyo wachezaji hawana experience. Ni kweli ukiangalia mmoja mmoja unaweza kusema pengine wana vitu. Alafu unaweza ukamlaumu Matola kidogo namna ya selection yake. Anamwacha mtu kama Jean Charles Ahoua nje, bado anamwamini yule Morris ni mzuri, ana dribble anafanyaje, lakini kwenye eneo la namba 10 bado alikuwa anaweza kumwanzisha Ahoua, wakati huyu Morris akatokea pembeni, pengine angefanya jambo. Alafu katikati hapa akafanya kosa lingine ya kumtoa Kante, alafu akaja akamuingiza striker kwa maana ya nani huyu? Sio Soa, akaja akampa nafasi hiyo, umeelewa? Kwa hiyo pale ndo alipoanza kuvuruga kikosi. Wakati huo Azam wakaja wakamuingiza James Akamiko, akaja akakata umeme kabisa. Wakati yeye anawaza kushambulia bila kujilinda. Ibenge alishajua kwamba anatakiwa nijilinde afu nishambulie kwa counter attack. Ukiangalia magoli yote mawili wamefungwa kwa makosa yale yale, na yani situation ile ile kwamba inapigwa pasi, wanazubazuba, yule Saduni anaiweka ndani, alafu bado ukiacha hivyo kuna penalti kama mbili ambazo Azam walitakiwa wapewe, lakini refa kidogo naye alikuwa na changamoto hizo, lakini hatuwezi sisi kulilia kwa sababu sio timu yetu. Pengine mimi ningekuwa niko ni Azam pale ningelia, lakini walikuwa wanakufa leo hata chuma tano.
Yaani Meja, licha ya Simba kufungwa bado unaona kuna penati wamenyimwa Azam Football Club.
Naam, kuna zile mtu kabisa ananilia anaangushwa kabisa, labda refa alikuwa anataka labda wachezaji wa Azam watoke damu, lakini ukiangalia zile zilikuwa ni penalty. Lakini kwa sababu kwenye mpira swala la timu ikiwa kidogo ina jina kupewa advantage ni sio swala baya. Mpira ndio unataka vitu kama hivyo, lakini mimi kwa jicho langu la kishabiki nimeona kama pengine angeweza kuzawadia hata penalty mbili. Yes.
Wangeweza kuzawadia penati mbili.
Naam, lakini mwisho wa siku wameenda kufungwa magoli ya movie. Yaani yale huwezi kusema kwamba sijui Kayoko sijui nini. Yaani pale huwezi kwa Kayoko. Lakini mwisho wa siku anakuja kumshusha Zahama Suleiman Matola. Suleiman Matola ndio uwezo wake, angefanyaje? Ndio uwezo wake umefikia pale na timu namna ilivyo, angefanyaje sasa? Mpaka mwisho akabidi aingize double striker, lakini bado haijamlipa. Kwa hiyo uwezo wa timu na uwezo wa mwalimu umwafilisha leo.
Tuliwasikia Simba wakiimba Pila Bajaber walivyocheza kule dhidi ya Mbeya City, lakini mechi hii lawama nyingi sana na wameona waungane na wapinzani wao Azam Football Club. Hii kwa nini inatokea kwa mashabiki wa Simba? Bado wanashindwa kusimamia nini ambacho tunaweza tukafanya, lakini wanaonekana wakishindwa kuwa na ile nguvu moja ambayo tunaisikia na ndo slogan yao.
Tatizo la mashabiki wengi wa Simba hawajui tatizo ni nini. Umeelewa? Yaani kuna wakati wanahisi tatizo ni Mangungu, kuna wakati wanahisi tatizo ni Matola, kuna wakati wanahisi tatizo ni Mo Dewji, kuna wakati wanahisi tatizo ni wachezaji. Umeelewa? Kwa hiyo kwanza wagundue tatizo. Mimi siwezi kuwapa kodi kwamba wana changamoto gani zaidi, lakini kwanza wagundue tatizo kwa sababu lawama zimekuwa nyingi. Leo mechi iliyopita dhidi ya Mbeya City walifurahia, maana walikuwa wanaamini kwamba Matola ni kocha mzuri, na kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba Matola apewe timu. Lakini leo hii wanakwenda kuambia Matola hafai, atuachie timu yetu. Wanatakiwa kwanza wajue matatizo yao ni yapi. Alafu timu kupoteza sio shida. Yaani timu kupoteza sio shida. Isipokuwa wazimalize hizo changamoto zao kwanza. Yaani hata sisi Yanga leo tulikuwa tuna uwezo wa kupoteza pale. Si kwamba ukipoteza wewe ni mbaya. Umeelewa? Lakini hizo changamoto zao wanakuwa wamezificha. Linapotokea swala la matokeo wanazichukua changamoto zao wanaishi nazo. Kwa mfano kama leo wamewapa sana tabu wachezaji, benchi la ufundi kwa maana ya viongozi, wameondoka pale kwa shida, walikuwa wanaongea maneno magumu, wanatoa matusi, wanafanyaje? Ni vitu ambavyo ukiangalia havina afya kwenye mpira. Tayari ushaipenda Simba na wanasema utakufa nayo, kufa nayo hata kwenye matatizo. Mimi nimeshindwa. Mimi binafsi nimeshindwa. Mimi nina moyo mwepesi, moyo wangu wa plastiki, nimeshindwa tabu na matatizo. Nimeamua nitoke nikae kwenye furaha.
Tumalizie kwa upande wa Simba. Elie Mpanzu ameonekana kuwa bora sana katika dakika zote alizotumikia kwenye eneo la kiwanja, lakini bado tatizo lilikuwa kwenye eneo la finishing. Bado miamba imegongeshwa sana, na miamba tunavyojua ni off target. Kwa Elie Mpanzu changamoto ya kutofunga imeendelea. Vipi kwa upande wa Elie Mpanzu sasa? Aponye vipi? Apone vipi? Au kama Dube aende akafanyiwe dua?
Ukiacha na Elie Mpanzu, watu ukimwangalia striker wao alianza nani Mukwala alifanya kosa ambazo kama Dube anazifanya. Ndio tujue kama mpira wakati mwingine ni mchezo wa makosa. Kwa Mpanzu sijui changamoto ni nini, kwa sababu anaweza kupunguza, anafanyaje, anafanya kila kitu, lakini mwisho wa siku mpira unakuwa wingi kimiani. Lakini tukileta kwa masuala ya utani wa jadi, ni mchezaji ambaye anatembea na mkataba wa Yanga. Kwa hiyo inaweza kuwa labda pengine achezi kwa kiwango kikubwa kwa sababu anaweza akaumia afu tukashindwa kumtumia kwenye msimu unaokuja. Kwa hiyo labda kwenye swala hilo labda naweza nikajibu hivi kwamba Mpanzu anacheza kikawaida kwa sababu tayari ana mkataba wa Yanga. Kwa hiyo anacheza kwa kiwango kidogo asije akaumia. Na sisi tunamwangalia mdogo mdogo asije akamuumiza kusudi ili msimu unaokuja tukashindwa, kwa sababu winga Mpanzu, winga Pacome. Hiyo Yanga inaokuja.
Yaani mmedhamiria kabisa.
Ni kweli. Sasa tutafanyaje? Kwa sababu wao jina ndio kubwa, lakini wachezaji waliokuwa nao angalau pale, yani Eiza yule Morris na Mpanzu ni wachezaji ambao ukiwaangalia unaweza kusema wanaweza angalau wakaonyesha upinzani wa kija Yanga.
Yaani wanapata namba Young Africans moja kwa moja.
Kwa moja kwa labda Mpanzu pia tunamfikiria kidogo, lakini kwa moja kwa moja pia sio kazi rahisi. Kwa sababu kama atacheza kwa kiwango kile anachocheza bado hata akija Yanga ata struggle kidogo. Umeelewa? Kwa hiyo ajitahidi kwenye timu yake acheze cheze hivyo hivyo, asije akavunjika. Asicheze kwa nguvu sana. Najua hichi aendelee kucheza hivyo hivyo kwa sababu hiki najua mashabiki wa Simba hawapendi kusikia hivyo, lakini ndio kweli wenyewe, kwa sababu timu nzuri, timu kubwa inahitaji kuwa na wachezaji wazuri.
Yaani Mpanzu aendelee kucheza hivyo hivyo.
Naam.
Nabii Meja, tuhamie sasa kwa Young Africans dhidi ya Coastal Union. Dakika ya 87 ndio imempasa Young Africans achukue pointi 3 mbele ya Coastal Union. Ugumu ulikuwa wapi katika dakika zote ya kwanza mpaka dakika ya 86?
Kwanza ugumu ni kiwanja. Kiwanja hakijatupa sisi nafasi nzuri ya kuweza kuonyesha namna ambavyo sisi tunacheza. Ukiangalia namna ambavyo tunacheza kwenye kiwanja cha KMC ni kiwanja ambacho kinatumia nyasi bandia. Alafu manake kiko level. Kile kuna wakati ulikuwa unaona hata pasi zikipigwa zina dunda dunda zinafanyaje. Kwa hiyo hilo swala la kwanza. Swala la pili ni namna ambavyo Coastal Union nao hakupongezwa vile vile, walikuja kwa maana ya kusema kwamba wanacheza, wanazuia na wanashambulia kwa muda. Kwa hiyo nao walicheza vizuri. Kwa kifupi, kwenye kile kipindi cha kwanza walicheza vizuri. Na ndio maana tulishindwa kupata goli. Kila mtu alitimiza majukumu yake. Lakini sasa unapocheza na timu kama Yanga, alafu walichokosea wao ni kitendo chao kwanza cha kumtoa yule striker, yule Maabadi yule alikuwa anasumbua sana kwa sababu alikuwa anaweza kukaa na mali na anatupa pressure. Alipomtoa yule, alafu wakawa wanacheza nyuma sana, wakawa wanazuia. Sasa unapocheza na timu kama Yanga ambayo muda wote inahitaji pointi tatu, inahitaji goli, ndio changamoto iliyopata. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafanya mashambulizi mengi, wakajikuta makosa, wanafanya makosa, tukawafunga. Lakini walicheza vizuri sana, walistahili leo angalau hata kuondoka na alama moja. Lakini mwisho wa siku, sababu wanacheza na timu kubwa Dar es Salaam Young Africa, na tuna jambo letu, kwa sababu sisi tunachohitaji sasa hivi ni kuchukua ubingwa wa mara ya 5 mfululizo.
Pengine Young Africans ingepata bao kwa dakika za mwanzo kabisa, sio dakika za kuelekea ukingoni. Lakini Young Africans nini changamoto hasa kwenye eneo la mwisho? Wamepata nafasi nyingi kuliko hata Coastal Union, lakini bado imebidi kupata ushindi kwa dakika ya 87.
Kama nilivyokuambia kwamba mpira ni mchezo wa makosa. Kosa kosa zile ni kwa sababu tunatengeneza nafasi nyingi sana, lakini mwisho wa siku mpira sisi kama mashabiki, sijui kwa wachambuzi, lakini kwa mashabiki sisi huwa tunaangalia mwisho wa mechi ni ngapi ngapi.
Matokeo ya mwisho kwamba tayari Young African ana goli moja, mechi imeisha hivyo, tuna pointi 3. Lakini hizo kosa kosa za kwenye mechi hizi ni kawaida kwenye hata sisi binafsi wana Yanga tufurahi kuona kwamba tunakosa kosa sana, lakini ndio mpira unavyoenda. Lakini mwisho wa siku katika hizo kosa kosa, mwisho wa mechi ngapi ngapi, hiko ndio sisi mashabiki tunachokiangalia. Kwa swala la kuchambua mchezaji gani alichezaje, hiyo bado tunawachia wachambuzi. Kesho nadhani kwenye vipindi vyao vya kuchambua chambua watachambua vizuri, lakini sisi mashabiki tunafurahia baada ya kuona timu imeshinda. Yaani ile goli hata ingekuwa goli la mkono, hata ingekuwa kama tumependelewa imepigwa huku sio imekuwa sio nini na nini goli, sisi mashabiki tunashangilia kwa sababu tunachohitaji sisi ni furaha, timu inashinda. Swala la kwamba timu ilichezaje, ilifanyaje, tuko kwenye upande huo sisi mashabiki. Lakini ila ukimtafuta mchambuzi atakuchambulia kwamba Yanga tatizo lilikuwa nini, kwa nini ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Lakini sisi kwenye eneo letu la mashabiki tunachoangalia ni ushindi tu. Naam.
Pengine double striker ndio wameleta mabadiliko ya matokeo kwa Young Africans. Boyeli yupo pamoja na Dube Prince yupo.
Of course yes, kwa sababu baada ya Coastal Union kuwa wanazuia sana, japokuwa ile ilikuwa ni riski ukiangalia vizuri, kwa sababu unapoingiza double striker kama wale Coastal Union wangetambua hicho, wakajua kwamba sisi tuna hawatakiwi kushambuliwa tu, wanatakiwa washambuliane kwa kucheza counter attack, pengine wangeweza kutufanyia jambo. Lakini wao walikubali sasa, wakasema kwamba sasa hivi sasa sisi tunakuwa tu second team, tunakaa nyuma, tuko tunasubiri Yanga waje watushambulie tuokoe. Lakini kama wangekuwa wanasema kwamba na wao wanataka kufanya jambo, kucheza na double striker wakati mwingine ni hatari. Kwa hiyo ile double striker sisi tulikuwa tunafanya muda wote tulikuwa tuko eneo lao. Umeelewa? Ndio ukiangalia ile cross namna inavyopigwa, hata kama bahati mbaya ingekuwa yule Dube anaukosa ule mpira, bado kulikuwa na striker mwingine yupo hapa. Alikuwa nadhani Boyeli nyuma yake kama sijakosea. Kwa hiyo alikuwa kama wameruka wote. Kwa hata kama yule Dube angekosa ule mpira, bado kulikuwa na striker mwingine angeruka. Kwa hiyo hiyo ni advantage kwa sababu wao wanajua faida ambayo tumeipata. Ukimwangalia Andy Boyeli ni striker ambaye anatumia sana nguvu na anaweza kukaa na mali. Umeelewa? Dube ni yeye hatumii nguvu sana, lakini ana uwezo wa kutoa mpira na kuomba nafasi sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio hicho ambacho kimewagharimu. Kweli kucheza double striker imetusaidia, lakini sio mara zote unatakiwa ucheze kama vile, kwa sababu timu ikigundua hilo na ikatumia nafasi hiyo, kwa sababu unakuwa kama tayari mshamtoa mchezaji mmoja. Yaani mnakuwa nyinyi mnacheza kama mnacheza pungufu, kwa sababu watu wote wawili wanatakiwa wakae eneo la juu pale. Kwa hiyo kuna eneo fulani hapa kuna mchezaji ambaye amepungua. Kwa hiyo Coastal Union waliingia kwa woga tu hizo dakika za mwisho mwishoni, kwa maana kuanzia 70 kwenda 80 mpaka 90 huku walicheza kioga, lakini kama nao wangejizatiti pengine mechi ingekuwa ngumu zaidi.
Huenda double striker ndio wamewagharimu Simba Sports mbele ya Azam.
Sasa wao sio double striker. Kilichowagharimu Simba ni baada ya kumtoa midfield Kante, kwa sababu pale ndo alikuwa anazuia. Kwa hiyo wao wakawa wanataka wakashambulie bila kujua kwamba kiungo wamemtoa. Sasa ndio uwezo wa, unaona uwezo wa kocha. Ndio maana kuna wakati mwingine hatuwezi kuwasema vibaya makocha wa Kitanzania au yani tuseme wa kizalendo, lakini ndio changamoto yenyewe. Ingekuta kocha ambaye kidogo amemachua zaidi asingeweza kufanya sababu kama ile. Yani unatoa mechi ngumu ile. Ile ni derby ujue. Alafu unazungumzia Azam, umeelewa? Unaenda kumtoa kiungo, unaenda kuingiza striker. Ile ilikuwa haikuwa sababu ya kiufundi sana. Sijui Matola alikuwa anawaza nini, lakini haikuwa kwa sababu ukiangalia mpira yani mechi nzima ulikuwa unaona kabisa Simba walikuwa wanafanyia mashambulizi na wanafanya mashambulizi. Yani mashambulizi yalikuwa yanapigana. Kwa hiyo huyu mtu mnapishana. Unapoenda kutoa kiungo, alafu Ibenge angalia alichokifanya. Baada ya kuona katikati pale kidogo amezidiwa kidogo, akabidi amtoe mchezaji pale amuingize Akaminko ili akate umeme sasa. Fei ndo akawa yuko free sasa, anagawa upendo tu. Yes.
Na wamegawa na wao, mnasema wanagawa?
Wamegawa utamu, wamegawa utamu.
Shukrani sana Meja.
Asante.